Ndiye ambaye hati ile mlalamikaji maelezo niliyopewa ndiye aliyesaini pale, ndiye aliyesema mimi ndo ninayelalamika. Lakini anayeendesha kesi kule sio yeye. Yeye alikuja kutoa ushahidi tu. Kesi inaendeshwa na jamhuri. Bwana asifiwe. Nilimkosea nani? Sijui. Yeye namuuliza, nilikosea wewe? Sema wala.
Jamhuri. Jamhuri. Umekosea Jamhuri. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Alikuja yule kijana Kemdas. Nikasema wewe nilikukosea wewe, nimekosea nini? Hamna. Ulilalamikia nini hapa? Nilitumwa.
Nilitumwa sio
Na nani?
Jamhuri.
Shukrani kama nimekosea. Wewe mimi kuomba Mungu, nimeharibu nini? Yaani mimi kumwomba Mungu na kukutana na watu kuhamasishana. Jamani, tuache ubaya, tusiumizane, tusigombane, tusile bure, tufanye kazi, tusivute bangi, tusinywe pombe, tutaamua vibaya. Haya, wewe ni jamhuri, nimekosea nini? Nimeharibu nini? Hakuna ulichoharibu. Wewe ulicholetea kesi hapa ni nini? Sijui.
Jamhuri.
Hakimu anaanza, hamna, sio maswali ya kumuuliza hayo. Nisema hamna maidia. Basi na wewe utakuwa lamba asali. Sio sababu uendelee na hii kesi. Nina haki ya kumuuliza huyu. Huyu ni mwanadamu, sio ng'ombe, sio mbwa, sio paka.
Kweli, kweli kabisa. Sio paka. Binadamu.
Bwana asifiwe.
Binadamu kama
Yeye yuko wilayani hapa. Wamejaribu kukusanya saini hapa mara kadhaa via mtendaji huyu. Wamejaribu kukusanya saini kadhaa hapa, kuwaita watu kadha wa kadha hapa. Jamani, njooni mseme ili kanisa linatukera, ili kanisa lina tabia mbaya. Watu wamekataa na wameleta taarifa. Na hatushtaki kokote, weka tushtaki. Hapa akikataa tunakwambia mtendaji ndiye aliyetumika sana.
Chomekea ile tufukuze.
Bwana asifiwe. Majirani walioko hapa wanasema sasa tunalala, uchawi hauna nguvu hapa, kwa sababu kanisa hili wanamtaka Jehova, wanamtaka Mungu wa kweli. Wanasema vibaka walikuwa wanatembea tembea hapa, lakini kanisa hili kwa vile muda wote wako macho, vibaka hawajitokezi kwa uhuru, kwa sababu wanajua tukipiga kelele moja watu wa kanisani watakuwa wamesikia.
Kanisani anatuadhibu madhabahu.
Pigwa kichapo kitakatifu.
Tumekuwa faida kwao kwa mambo mengi. Tuna kisima cha maji, wao wakikatakata maumeme maji hajatoka, majirani anakuja kuchota for free. Tuna umeme, simu zao umeme haueleweki, wanakuja kuchaji for free. Majirani anafika mara anasema tu, hata tukipewa hela tukiongea uongo bado hasara itabaki ni kwetu.
Dhambi itatua.
Haleluya. Alafu unajiita jamhuri, unajiita serikali, unapambana na mtu anayeomba Mungu, unaacha kupambana na vibaka. Tunawatoa vibaka porini, vilabuni, kwenye magenge ya bangi, tunawagharamia kwa gharama nyingi, tunawapa maarifa ya maisha na kuishi kwa uaminifu.